Kwa hivyo tahariri ni nini? Ni barua ya gazetini. Ni barua ya gazetini iliyohaririwa. Yaani ukiangalia barua ni maelezo mafupi ya mhariri wa gazeti kutoa mawazo, maoni au msimamo wa chombo cha habari anachokiwakilisha kuhusu suala maalum katika jamii. Kwa hivyo ukiangalia maelezo haya mafupi yanaonyesha msimamo wa chombo cha habari unaowakilisha kuhusu suala ambalo limeandikwa na mhariri. Unaona sasa ukiandika barua kwa mhariri, unaona ukiandika sasa barua hiyo sasa inachapishwa gazetini. Lakini chapisho hili litakuwa pia na maoni ya gazeti ambayo yatakuwa yamesimamiwa pale na yule mhariri wa gazeti. Yaani gazeti hili lina msimamo gani au lina mawazo gani au maoni gani wakati wanachapisha, kwa sababu lazima waoneshe msimamo wao. Na pia wakati wanaandika tahariri hiyo lazima watolewe mwelekeo kuhusu jambo hilo katika jamii. Iwapo wanafunzi wakipata matokeo ya mtihani wanajiua sana kwa sababu ya kufeli. Hapa chombo cha habari kinaweza kutoa maoni kuwa baada ya wanafunzi au kabla ya wanafunzi hawajapata matokeo yao, wanapaswa kuwa wamepewa nini? Ushauri na saha na wazazi wao, si ndio? Wakati wanaambiwa kuwa masomo ni mambo ambayo utafanya katika nini? Maisha yako, lakini si mwisho wa kila kitu. Yaani unapewa mwelekeo, unataka watu wafanye nini kuhusu jambo hili, unawatoa mwelekeo gani? Upi? Wakati kulikuwa na janga la COVID, Corona, janga la corona, mwelekeo ambao gazeti fulani au ulitolewa na gazeti fulani ulikuwa kuwa watu wavae nini? Barakoa, si ndio? Watu wapewe nini? Wachukue chanjo. Kwenda hospitalini kwa chanjo, kupata chanjo. Pia watu wazingatie nini? Usafi. Kwa hivyo lazima uandike hivyo. Na ili kujua hii ni tahariri, ndio wewe mwenyewe kama mwanafunzi uiandike tahariri, utaiandika kwa namna gani? Kwanza kwa herufi kubwa unaandika gazeti. Pale katikati ya kurasa, gazeti la Mwananchi, au unaandika gazeti la Nation. Pale juu kwa herufi kubwa. Chini yake katikati unaandika tarehe ya siku hiyo. Hapa tumeandika ni Juni tarehe 11 mwaka 2019. Kisha chini yake unaandika mada kuhusu tahariri ambayo unaandika, mikakati inayochukuliwa kuendeleza msichana kielimu, na unapigia mstari. Kwa hivyo wakati unaandika gazeti la Mwananchi upigie mstari. Ukiandika tarehe chini yake hapo katikati haupigii mstari. Unapigia mstari mada yenyewe, unapigia mstari ili kusisitiza mikakati inayochukuliwa kuendeleza msichana kielimu. Kwa hivyo nimekwambia muhimu ni nini? Jina la gazeti, unavuka mstari, unaandika tarehe ya kuchapisha, unavuka mstari, ndio sasa unaandika nini? Mada. Ukianza ile mada ni muhimu sasa tugeuze wakati unaandika mada. Badala ya kuandika mikakati inayochukuliwa kuendeleza msichana kielimu, unaanza tahariri kuhusu, unaelewa? Hapo kwenye mada, tahariri kuhusu mikakati inayochukuliwa kuendeleza msichana kielimu. Andika tahariri kuhusu, kisha mada yenyewe na upigie mstari. Tukirudi nitakuelezea kuhusu utangulizi utaanza vipi. Tufike.